Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Niko na Oscar Oscar, mzee wa Kaliwa, baba mzungu, Sheikh Mansur. Ana majina mengi huyu bwana, lakini mimi jina moja ambao namtambua sana, ambao naamini wengi wanamjua kwa hilo, ni mchambuzi wa soka. Oscar Oscar, leo Yanga Sports wameingia mkataba wa miaka 3 na SportPesa kuendelea kuwa mdhamini mkuu ambao unamfanya awe anapata bilioni 4 kila mwaka, sawa na bilioni 12.00.0335. Kwanza huu mkataba na kipindi chake ni sahihi? Yanga wamekula au wameliwa kwa mtazamo wako?
Huu ni moja kati ya mikataba ambayo inaonyesha ukubwa wa Young Africans, lakini pia ukubwa wa mpira wetu. Mpira wetu kwa sasa unatengeneza pesa nyingi sana. Kama utakumbuka, katika kipindi cha hivi karibuni tumeshuhudia ligi yetu ikiingia udhamini wa televisheni na Azam Media wa bilioni 225.6. Ni pesa nyingi sana, huwezi kuzipata kwenye ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki. Lakini pia kuona udhamini ambao Young Africans aliingia na SportPesa wa bilioni 12 kwenye season 3. Tumetoka kwenye kama taifa, kama nchi, vilabu vyetu pesa kubwa ya mdhamini main sponsor ilikuwa ni bilioni 1 ambao walikuwa wanalipwa Simba na Yanga kwa pamoja. So far watu wameshuti ni kama mara tatu zaidi pesa imeongezeka. Kwa hiyo ni ongezeko la hali ya juu sana, lakini hili ongezeko halijaja kwa bahati mbaya. Hili ongezeko limekuja kwa sababu thamani ya klabu ya Yanga pia imeongezeka. Kwa hiyo haishangazi kuona wakienda kupata dili hili. Kwa hiyo ni win-win situation. Ukumbuke SportPesa wametoka kumpoteza Simba kwenye mkataba wao ambao umemalizika. Walikuwa wamebakia kwenye timu kubwa kutoka Tanzania. Nchi yetu sisi ni ya Simba na Yanga tu, kwa maana ya timu zenye influence kubwa kuliko timu nyingine zozote. Kwa hiyo SportPesa pia kuweza kumpata Yanga nao pia wamewini, kwa sababu wangemkosa Yanga wangekuwa wamelose upande wa Simba, wamelose pia upande wa Yanga. Kwa hiyo hili sio dili ambalo kuna mtu ameliwa, wote wamekula. SportPesa amekula kwa sababu amepata timu possibly yenye ushawishi mkubwa kuliko timu nyingine yoyote kwenye nchi yetu. Lakini pia Yanga nao pia wamepata udhamini mkubwa possibly kuliko udhamini mwingine mkuu wowote wa vilabu tulivyonavyo kwa sasa vinavyoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara.
Hapo hapo Oscar Oscar, inasemekana Simba Sports wameingia mkataba wa miaka 5 au wameingia mkataba wa miaka 5, lakini dau la pesa hawajataja, lakini inasemekana dau la pesa waliloingia ni bilioni 15 kwa kipindi cha miaka 5. Na unadhani ni Simba pia kuondoka SportPesa kuingia kampuni shindani ya SportPesa kwa maana ya MBet ni maamuzi sahihi na yana maslahi?
Ni maamuzi sahihi na yana maslahi. Kama hicho unachokisema zitakuwa ni namba sahihi za mkataba ambao Simba wameingia, kwa sababu nao pia walikuwa na mkataba wa SportPesa ambako walikuwa wanapata ni around hiyo bilioni 1 ambayo walikuwa wanaipata kwa kila season. Kama watakuwa wameingia mkataba wa bilioni 15 kwenye miaka 5, manake ni wastani wa bilioni 3 kwenye kila mwaka. Kutoka bilioni 1 kwenda kupata bilioni 3 ni improvement ya hali ya juu sana. Kwa bahati mbaya, watu wengi sana wanavitazama hivi vilabu kwenye mtazamo wa kishabiki. Wanasahau ni kwamba sasa hivi uko mtazamo wa kibiashara zaidi. Sponsorship za Simba na Yanga haziwezi kufanana hata siku moja. Kwa hiyo ifike mahali watu wakubali. Ndio maana leo hii tunazungumza Simba na Yanga ambazo huwa tunaona ni kama zinalingana hivi kwenye ukubwa wao, lakini kuna baadhi ya numbers zinakataa. Msimu uliopita kabla ya huu ambao Yanga wametoa ubingwa, bodi ya ligi walitoa takwimu za timu yenye watazamaji wengi kwenye mechi zake. Yanga waliongoza kuwa na mashabiki wengi walioingia uwanjani kuliko timu nyingine yoyote kwa mujibu wa bodi ya ligi. Lakini ukienda kwenye mitandao ya kijamii, Simba ndio klabu yenye ufuasi mkubwa kuliko timu nyingine yoyote kutoka hapa nyumbani Tanzania. That's how business works. Na kwa sababu tuko kwenye dunia ya capitalism, hawa watu hawawezi kufanana. Kwenye capitalism ni nguvu ya kila mtu kuweza kushawishi na kujivutia mkate wake. So unaweza ukawa na brand kubwa, unaweza ukawa umefanya vizuri sana uwanjani, lakini usifanye vizuri sana sokoni. Ndio maana tulikuwa tunaiona Arsenal ya kocha Arsene Wenger haikuwa inafanya vizuri uwanjani, lakini Arsenal ilikuwa inafanya vizuri sokoni kwenye biashara. Kwa hiyo hivi vitu siku zote huwa haviko sawa. Kama Simba wamesign deal ya bilioni 15 kwenye season 5, ukilinganisha na kule walikotoka, Simba wamepiga bao pia.
Unadhani kwa nini Simba hajatangaza amount?
Sijui. Ukiniuliza sijui, kwa sababu baada ya kutangaza mkataba wa M-Bet wa miaka 5, mkataba una aspect nyingi sana ambazo unaweza ukaziaddress au makubaliano mengi sana ambayo yako ndani ya mkataba, lakini huwa kuna vitu vikubwa viwili kwenye mkataba: duration of contract na thamani ya mkataba wenyewe. Yanga wametangaza mkataba wao ni wa miaka 3, thamani ya hiyo miaka 3 ni bilioni 12. Simba wametangaza duration of contract kwamba ni mkataba wa miaka 5, kwamba August Mosi watakuja kutoa taarifa ya thamani ya mkataba walioingia. So nadhani wakati wa wanachama wa Simba na wapenzi kuwa watulivu kusubiri hiyo August Mosi ambako viongozi wao wataenda kutangaza thamani ya mkataba huo.
Nikurudishe hapo hapo. Kulikuwa kuna haja ya Simba kuhama mdhamini na kwenda kwa mdhamini mwingine kama mdhamini alikuwepo ametoa hela nyingi, au ni kwamba pengine alipewa ofa ndogo zaidi?
Simba imefanya transformation ili iende kujiendesha kibiashara. Sikuwepo wakati wanaingia mkataba, lakini nashawishika kwamba mdhamini ambaye wamemaliza muda naye sidhani kama alifika kwenye ofa ambayo huyo mdhamini mpya amekuja kuitoa. Na kuna uwezekano mkubwa hata hii ofa ambayo tunaiona Young Africans wamepewa inaweza ikawa ilichochewa sana kibiashara na Simba pia kuondoka, kwa sababu kama huyu mdhamini alikuwa na dili na hivi vilabu vyote viwili vyenye ushawishi mkubwa kwenye nchi yetu, anapompoteza mmoja kwake ni big loss, kwa sababu amekosa majority ya mashabiki na wapenzi wa soka kutoka Tanzania. Badala ya kutumia bilioni labda 30 kutoa sponsorship kwenye vilabu vyote hivi viwili, ni bora kutoa bilioni 12 kwa mtu mmoja, ukaongeza vipengele na ukapata coverage na mileage ambayo yanahitaji. Kwa hiyo kuna uwezekano hata hili dili la bilioni 12 ambalo Yanga ameingia na SportPesa linaweza likawa linachangia na Simba kuondoka, kwa sababu sidhani kama SportPesa alikuwa yuko tayari kuweza kupoteza hivi vilabu vikubwa viwili kwenye misingi ya kibiashara, na hasa ukizingatia katika kipindi cha miaka hivi karibuni, miaka 5 ambayo Simba na Yanga walikuwa na sponsorship ya SportPesa, Simba ndio timu iliyofanikiwa zaidi kwenye mafanikio ya uwanjani kuliko timu nyingine yoyote. Kwa hiyo possibility ilikuwa ni kubwa sana ya Simba pengine kuweza kupata dili kubwa zaidi kuliko Young Africans na vitu kama hivyo. Lakini tutarudi pia pale pale, unaweza ukafanikiwa sana uwanjani ukashindwa kufanikiwa sokoni. Unahitaji pia nguvu kubwa kwenye kushawishi na kutengeneza deals. Lakini kama dili ambalo wamesaini Simba litafikia hiyo bilioni 15 kwa miaka 5, itakuwa ni faida kubwa sana kwa Simba. Moja tu, watu wengi wanatazama figa, lakini Simba ana assurance ya mkataba wa miaka 5. Yanga ana assurance ya mkataba wa miaka 3. Baada ya hapo huwezi kujua. Nani alijua kama COVID itaingia? Tulipitisha miaka 2 ambako biashara nyingi sana ziliyumba. Ukiingia mkataba wa muda mrefu inaleta security pia, kwa sababu Simba na uhakika wa kutengeneza pesa kwa season 5 kutoka kwa main sponsor. Yanga na uhakika wa kutengeneza pesa kwa miaka 3 kutoka kwa mdhamini wake. Kwa hiyo kila mtu kuna namna ambavyo ananufaika na aina ya mikataba ambayo vilabu hivi vikubwa viwili vimeingia.
Kama sijakosea, kuna wakati aliwahi kunukuliwa mahali marehemu Zacharias Pop kwamba Kilimanjaro walidhaminigi Simba na wakadhamini Yanga, na baadaye mkataba ulishindwa kuendelea kwa sababu Yanga alijitoa kutaka kuendelea na Kilimanjaro baadaye. Kwa Kilimanjaro Simba alivyoenda wakaamua sisi hatuwezi kuendelea na nyinyi kwa sababu kwa nature ya utamaduni wa hizi timu kibiashara sisi itakiwa tuwachukue wote. Na basi ikashindikana dili lile. Ikaja Azam TV, Yanga wakawa wanagomea Azam TV miaka ya nyuma. Wakawashawishi Yanga na Simba. Simba akasema nyinyi mlikataa kule, sisi huku tunakubali. Kwa kama uko mwana, unadhani kuna ulazima au waje hivi vilabu kuwa vinafadhiliwa na wadhamini wanaofanana?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinayumbisha sana mpira wa Tanzania na hasa wa Simba na Yanga ni hivi vilabu kuoperate kwenye mifumo ile ya ki traditional. Mifumo ambayo wanachama wanajichanga changa shilingi 10 10, anapatikana tajiri mmoja, kesho anakimbia, anakuja tena mwingine, mwingine anakimbia. Ndio ulikuwa unapelekea hizo situation zote ambazo unaziona. Sasa hivi mimi nafurahia Kuona hivi vilabu vimefanya transformation na hatimaye tunaviona vinakwenda sokoni kuanza kufanya biashara. Na this time moja kati ya kitu ambacho nataka niamini kimewezekana kuwaona hawa wakubwa wawili wa mpira wa Tanzania, kila mtu anakwenda na main sponsor mwingine, ni kwa sababu tayari wamefanya transformation. Of course huko nyuma wamewahi kuwa na sponsors tofauti, lakini thamani pia haikuwa kwenye mtindo huu. Kwa sasa ni rahisi. Unataka kufanya kazi na Simba, Simba kuna mtu anafanya biashara mle ndani. Yanga huku anakoelekea mtu atakuja kuinvest pesa zake, kama sio watu ambao watainvest. Yanga watataka kufanya biashara, hawatoishi tena kimapenzi. Ndio maana unaona hata wachezaji wa siku hizi hawasajiliwi kwa gunia la mpunga. Wanataka pesa iwekwe mezani, ni kwa sababu dunia imebadilika, mpira umebadilika. Hizi timu zime transform ili ziende kujiendesha kibiashara. Unapotaka kufanya biashara, hauwezi ukaanza kusema mpaka Millard Ayo aje ndio biashara nyingine iweze kufanyika. Unafanya biashara kwa jambo ambalo liko mbele yao, na I'm sure baada ya hii mikataba ambao wanaingia, proper investment ikifanyika kwenye hivi vilabu, hivi vilabu vitakuja kutengeneza pesa ambako vilabu vikubwa barani Afrika, ukitoa vilabu ambavyo viko Misri, ukitoa vilabu ambavyo viko Morocco, ukatoa vilabu ambavyo viko South Africa, Simba na Yanga watakuja kusogea hapo juu kwa influence walionayo, mashabiki waliokuwa nayo na nguvu walionayo ndani ya mpira wa Tanzania, watakuja kutengeneza pesa nyingi sana. Kwa hiyo kwangu mimi hili ni bao walilopiga, kitendo cha kufikia mahali ambako kila mtu ana uwezo wa kwenda sokoni akaenda kunegotiate peke yake na akatengeneza pesa yake. Hivi vilabu kuna muda vimepoteza pesa yao kwa kutaka kwenda pamoja. Wakianza kwenda kila mtu na njia yake, wataenda kutengeneza pesa nyingi sana.
Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri.
Huu ni mwanzo mzuri kabisa na mimi nauunga mkono. Hakuna sababu yoyote ya kumtafuta mdhamini mmoja. Akija si dhambi, lakini msiende kufanya biashara kwa sababu mtu anataka Simba na Yanga. Thamani ya hivi vilabu ni vitu viwili tofauti. Leo hii tunaizungumza Simba. Simba imeuza hisa asilimia 49 kwa Mohamed Dewji Mo kupata bilioni 20. Yanga wameingia mikataba miwili ya hivi karibuni. Mkataba wa kwanza wameuza content, digital content zao, picha zao, videos na kila kitu wameziuza kwa Azam Media. Baada ya kuuza hii content yao kwa miaka 10, wameingia mkataba wa bilioni 34 ndani ya miaka 10. Leo hii tunaongea mimi na wewe, ndani ya miaka 3 wameingia mkataba wa bilioni 12 na SportPesa. Maana yake ndani ya hii miaka 10 Yanga kwa mkataba wa kampuni mbili ametengeneza bilioni 46. Simba ameuza hisa 49 kwa bilioni 20. Huyu kapata sponsors wawili tu kwa miaka 10 ana bilioni 46. Baada ya miaka 10, who knows, kwenye sponsorship tu Yanga tena kusaini mkataba wa bilioni ngapi? Ndio maana nasema huku kuachana kwa hivi vilabu viwili, kila mtu kuanza kufanya biashara, ule ushindani ambao tunauona kule uwanjani, ule ushindani ambao tunauona kwa mashabiki unapaswa kuhamia sokoni. Hivi vilabu vina utajiri mkubwa sana.
Oscar, kwa namna ambavyo watu makampuni yamekuwa yakitia pesa kwenye mpira wa Tanzania, unaona ni miaka mingapi mbele vilabu vyetu vitakuwa vinajiendesha wenyewe? Kwa hivi vilabu doto, kwa maana Simba na Yanga.
Bado kuna kazi kidogo, kwa sababu hizi transformation kwenye hivi vilabu bado hazijakamilika. Bado hatuna uhakika kama kuna wawekezaji wengine ambao wako Simba. Wa kwanza ambaye amesikika ni Mohamed Dewji Mo mwenye asilimia 49. Wala 51 vipi? Kuna mtu yote wanachama? Yes. So ndio ununue hisa. Kuna mtu yote ameshanunua. So bado huwezi uka predict kujua baada ya miaka 5, 10, 20 hii timu itakuwa wapi, kwa sababu biashara bado haijamalizika. Upande wa Yanga Afrika bado hawajauza hisa hata moja. Bado hawana mwekezaji hata mmoja. Hatujui thamani ya klabu ni kiasi gani. Hatujui hisa za Yanga zitakuwa zinauzwa kwa kiasi gani na itachukua muda gani kwa watu kuweza kuwekeza. Kwa hiyo bado haitabiriki na hakuna specific time ambayo unaiona hapa karibu kwamba hivi vilabu vitakuwa na utayari wa kuanza kuviendesha vyenyewe kiuchumi.